Na mnyama mkali. Bwana mnyama mkali inakuwaje?
Poa mambo.
Shwari.
Hai, uko poa?
Long time kidogo.
Yeah, siku nyingi sana.
Nyumbani wanasemaje watu kwa Dodoma?
Dodoma wako poa, mamangu alikuwa anaumwa. So far alhamdulillah, kidogo kidogo anaendelea vizuri. Yeah.
Bana, maswali mengi ni kwamba Official Nai amepunguza mwili. Amepungua. Kwa nini umeamua kupunguza mwili?
Kwa sababu napenda mwili mwembamba. Yeah.
Ukiwa na mwili labda mnene una kulimit baadhi ya sehemu, baadhi ya vitu.
Haini limit chochote lakini napendelea hivyo. Yeah.
Umetumia muda gani kupunguza mwili wako?
Ndani ya mwezi nilikuwa nafanya sana mazoezi. Nimeamua tu kuishi lifestyle ambayo sababu nilikuwa nasemwa sana kitambi, sijui nini, una kitambi nini, kwa hiyo nikataka kujipunguza. Yeah.
Mimi nilikuwa naona una post kuhusu sabuni zako, vipodozi, nikajua labda editing. Kumbe bwana kweli bwana, sabuni zako zinafanya watu wawe mororo.
Hey, as you can see, products zangu ni nzuri na ni natural, sio tu product. Sasa hivi nitaalika nafungua ofisi Jumamosi, lakini kama unavyoona sasa hivi tushaanza na Sabasaba, nguo za kike. Kwa na deal na mambo ya wanawake.
Official Nai nowadays ametoka katika yule dada wa mitandao, amekuwa mfanya biashara. Tunaweza kusema hivyo.
Of course mimi nafanya biashara, unanijua, nilikuwa na saluni toka miaka 3, mwaka jana tu ndo nilifunga. Kwa mimi as always nafanya biashara.
Pengine uliona mitandao haina faida kule kuposti sana picha kuto kufanya kazi, maana kuna warembo wengi wanaposti mitandao, lakini ukiangalia thamani yao ama worth yao ni nothing kabisa.
Unajua haya maisha, ukijua wewe ni nani, unahitaji nini, hata kama ukiwa mrembo, ukishajua kuna kesho, huwezi kupoteza muda. Kwa mimi sihitaji kupoteza muda, nahitaji kufocus kuweza kufanikiwa. Ili uweze kufanikiwa lazima upambane, na vijana wana uwezo mkubwa sana wa kufanikiwa na wa kupambana. Kwa hiyo kama ana uwezo wa kupambana na watu wengi wananifuatilia, kwa nini nisi? Hiyo ni fursa, kwa nini nisipambane? Yeah.
Official Nai amesimama kuimba. Kwa nini amesimama kuimba Official Nai?
Ni mapenzi tu, ila nikijisikia nitaimba.
Au ndo zile comment wanapeana support kwa kujuana, nawe likukuja kwa kitu?
Rudia tena.
Umeacha muziki kwa sababu inasemekana kuna baadhi ya watu wanapeana support kwa kujuana.
Kama wapi? Kwenye media?
Yeah. Ni kwenye ile posti kushare.
Bro, mimi nyimbo yangu ilipostiwa na watu wengi mpaka Platnumz aliposti. Umeelewa? Mimi support ninayo, ila tu nimejiweka busy kidogo na kutafuta hela ya hivyo biashara.
Official Nai hatumuoni na ile crew yake ya zamani, washikaji zake wa zamani alikuwa na role nao.
I'm silence kwa sababu sihitaji drama na pia sihitaji watu sana kwenye maisha yangu. Ukiniona kwa mbali, tukionana hivi kama wewe hatujaonana mwezi, tukisalimiana inatosha. Binadamu akikujua sana atakuingilia, atakuchokonoa vitu vingi. Alafu mwisho wa siku akishakujua ataenda kutoa, kukupeleka nje maneno. Yani sifagilii kuwa na washikaji tena. Nilikuwa na washikaji wengi sana, ila sasa hivi sipendi kwa sababu nishasalitiwa sana na washikaji, umeelewa? Kwa hiyo I don't need mshikaji wala sitaki wana. Tutakutana kwenye biashara vipi, tutapiga story ila kwa mbali, sitaki story. Yeah.
Pengine ushikaji wako na baadhi ya washikaji ambao tunawafahamu, wakina Gege, wakina Amba, wakina Tunda, maugomvi yenu mara nyingi yalikuwa ni ya kupostiwa na mara nyingi walikuwa wanakuattack kama ni mbaya, lakini ulikuwa haujibu. Watu walikuwa wanatamani kuona ukiwa unazungumza.
Kama vile wanavyokurepost wanakulaumu. Kwa nini naye alikuwa ajibu kabisa?
Nani ajibu mimi?
Wakina labda washikaji zako vile, wakina Amberlulu nini, mlikuwa mkigombana, mnatupiana mafumbo nini vile na vile, lakini naye alikuwa ajibu kabisa licha ya mikwala.
Hizo ni drama. Alafu mimi nimekuwa, ukikuwa utaacha drama. Maisha yana vitu vingi sana my friend. Maisha yana vitu vingi, mimi sina muda wa kugombana na mtu. Yaani huo muda wa kugombana na mtu ni bora nikae ni create kitu. Sasa hivi hela imekuwa nje nje sana. Unaweza kukaa kwenye mtandao na ukaingiza hela. Sasa huo muda wa kubishana na wewe, si bora nikae kwenye mtandao niajue ni jinsi gani ya kuingiza hela. Mimi sina muda wa kugombana na mtu na sipendi kwanza kugombana na watu. Kwa nini nigombane na mtu? Mtu atakaye ni hate ni yeye na maisha yake. Mimi
Unajutia kuwa na ushikaji na kina Amberlulu, Gigy Money, akina Official Nai, unajutia urafiki wako?
hajawahi kuniingizia chochote kwenye maisha yangu, hajawahi kunisaidia chochote kwenye maisha yangu, na hatuna story, umeelewa? Wao na maisha yao, mimi na maisha yangu, kila mtu ana maisha yake. Ikitokea tunaongea, tutaongea, umeelewa? Ikitokea tuongee fresh, kwani kuna mtu ananilisha ananivisha? Yeah.
Ushikaji wao ulikuwa ni unakusnitch sana urafiki wao, yani walikuwa wanakusnitch sana.
Mimi sitaki kuwaongelea sana, umeelewa? Alafu kitu kingine sio lazima, yani sio lazima kwamba fulani awe rafiki yake fulani, sio lazima yani. Yeah. Sipendi kuwaongelea, yani sipendi kuwaongelea sana kwa sababu wao wenyewe wanaweza kuniongelea mimi, umeelewa? Kwa hiyo tusiongeleane tu. Yeah.
Official Nai nowadays pia hata ule ukaribu ambao ulikuwa nao na Simba Diamond haupo tena, lakini pia Official Nai hajawahi kulalamika why Diamond hajawahi kunipost, why Diamond anizungumzii, umekuwa cool. Kuna baadhi ya watu sometimes wao wanalalamika. Ushikaji wako na Diamond uko pale pale ama umepungua?
Huko pale pale unapunguaje? Unajua watu wamekariri mambo ya mitandao sana kwamba unajua mimi nitokee sasa hivi niseme sijui labda chochote nitakachomwongelea Diamond watu watanisikiliza, sawa eh? Lakini vitu vingine sijawahi kugombana na Diamond, hatujawahi kutofautiana wala hatujawahi kugandana, umeelewa eh? Ni hivyo tu, yani iko hivyo, yani kwamba kama nyie mnavyoona, umeelewa eh? Na sidhani kama inaweza katokea tukagombana au tukakwazana, kwa sababu kila mtu na mambo yake, umeelewa eh? Sijui hata nikujibu nini, sijui. Yeah.
Nai
Good, yani mimi nina mambo kibao nafanya, yeye na mambo yake, kwa hiyo fresh tu. Mimi sijawahi kugombana na Diamond wala hatujawahi kugombana na hatuwezi kugombana. Kwa nini tugombane? Hatuingiliani kwa chochote.
Nai nowadays mahusiano yake ameyapiga lock, wanasema lock key ya chini kabisa. Kwa nini mahusiano yako nowadays hauya post? Watu wanasema au yuko single, tujaribu bahati.
Nimejifunza kuishi bila drama. Unajua ukiwa unaposti kila kitu hizo ni drama. Kwa hiyo nimejifunza kuishi hivyo. Yaani sio kila kitu watu lazima wajue. Sitaki kuishi hivyo. Yaani sitaki kuishi nimeenda sehemu ni posti, mwanaume wangu ni posti, nikimposti yeye anasaidia nini? Mjue tu sio msanii wala ana mambo ya kisanii, ila siku nitampost. Ipo siku nitakutumia picha ya kwanza.
Shemeji anampunga kama kawaida yako.
Sasa kwa nini nisaidie kujibu? Mimi ni msichana, nahitaji kuishi vizuri, kula vizuri, nahitaji kusaidia familia yangu. Kwa of course siwezi kuwa na mtu ambaye hawezi kuni afford. Yeah.
Hivi inatokea mtu kimfano anakuattack nowadays. Bana Nai hawezi labda kutulia na mahusiano moja nini na nini kwa sababu ni mrembo.
Nitajie mahusiano yangu matano unayoyajua.
Mimi najua moja tu miaka yangu yote.
Mimi sio mtu wa wanaume, mimi sio mtu wa wanaume. Mimi nikiwa na mwanaume natulia naye. Na huyo mwanaume nilionaye toka niliachana na ex wangu, nilimpata yeye miezi 2 baada ya kuachana na mtu wangu, na huyo mtu toka nimekuwa naye mpaka leo niko naye. Sasa hivi tunaenda mwaka wa 3. Kwa mimi sio mtu wa kurukaruka. Kuna ukimwi jamani, kuna chai, siwezi.
So mahusiano yako sasa hivi ni bora kuliko uliopita, maana hamna mvutano mvutano, ma status kuposti posti, ma insta story manini. Kwa maana ni mahusiano bora kweli kweli.
Hayana drama.
Jamaa iko real.
Yangekuwa sio perfect nisingekuwa naye. Yeah. Pia mahusiano na vitu vingi. Yeah.
So jamaa hajaacha kukunyanyulia mkono hata kidogo.
Eh?
Jamaa hata mkono hajawahi kunyanyua.
Hajawahi kunipiga. Kwanza sio mwongeaji, hata tukigombana ananyamaza au anaondoka.
Tamtafuta baadaye kupunguza hasira.
Hata naishi kizungu, mambo ya kupiga wanawake yamepitwa na wakati.
Hivi ni kweli wanawake wengi wenye majina wanaigiza maisha?
Siwezi kuongelea kwa sababu maisha yao siyajui. Ila mimi naona kama unavyoona.
Ushawahi kujutia kuwa maarufu?
Eh?
Kwa sasa hivi unajutia kwa kipindi kile ambacho ulikuwa ni mtu wa mitandao sana nini na nini?
Sijutii kwa sababu sijawahi kupata tatizo ambalo likanifanya nijutie. Nafurahi na enjoy na namshukuru Mungu na nawapenda watu ambao wamenifanya niwe maarufu. Kwa sababu nafaidika na vingi, nafanya biashara. Of course. Yeah.
Ukipewa nafasi ya kuwashauri wadada ambao wanategemea labda kuhangaika huku na kule kupata pesa, lakini sio washughulikaji, yani ni watu fulani hivi wa mambo mengi, watoto wa mjini, unawashauri nini hawa wanawake?
Unajua sisi wasichana tuna kipande kirefu sana cha kutafuta maisha. Ili mtu akili yake ndo inakaa sawa 21. Ukishafika miaka 30, mwanaume aliyokutaka kipindi hicho hawezi kukutaka tena. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya kama ni msichana mzuri mrembo, tumia uzuri wako, tumia urembo wako kufanya biashara na kuingiza hela na kusaidia familia yako. Na sio kwa sababu kila siku kunazaliwa wasichana wazuri. Ukijiona wewe ni mzuri kwa sababu wanaume wanakutaka, wanakufanyaje? Kuna watoto wazuri wanazaliwa kila siku. Umeelewa? Walikuwepo akina nani yule anampostigi Ibra, anaitwa nani?
Wasegi wapi?
Instagram anaitwa nani yule? Mariam Odemba sijui. Alikuwa hot enzi hizo.
Happiness Magese,
Wakaja wakina nani?
akina Wema, akina Mobeto, akina Nai, sasa hivi akina Paula, akina Nai.
Na hivi of course, na baadaye watakuja wengine. Kwa hiyo ustaa au ukiwa katika usichana unakuwa, usikuchanganye. Sijui wananisikia wadogo zangu, usikuchanganye kwa sababu tuna muda mfupi wa kutengeneza maisha. Ni miaka 7 au 8 ya kutengeneza maisha. Kwa hiyo ndani ya miaka 7 ukicheza unaangukia pua. Wako mastaa kibao tunaona wameangukia pua, sitaki kuwataja. Kwa hiyo lazima uwe una akili nyingi sana uweze kufikiria hivyo vitu. Yeah.
Hivi hauna tattoo kabisa eh? Hauna tattoo.
Sina tattoo na siwezi kuchora tattoo. Kwa nini nichore? Tattoo ni dhambi kwa dini zote. Kuna vitu vingine mimi siwezi kufanya. Mimi na imani sana, namuogopa sana Mungu. Yaani nina imani mimi hata nikiwa natoka nyumbani huwa naogopa, naomba, naambia Mungu, niko na kwenye gari, naomba nifike salama, niwe salama hivyo. Mimi na imani sana ya Mungu. Tattoo siwezi kuchora kwa sababu najua wewe Muislamu Kristo, Kiislamu ni haramu sio haramu, Kikristo ni dhambi sio dhambi. Kwa nini nifanye? Kuna vitu vingine hutaki kumuuzi sana Mungu, kuna vitu vingine vya kuachana navyo. Ila mimi kwa mapenzi yangu sipendi kuchora tattoo. Sina na siwezi kuwa nayo. Mungu anisaidie.
Tumalizie swali la mwisho. Leo hii kuna msichana ambaye anatamani kuwa karibu na Official Nai, Awe mshikaji wake. Vitu vitatu akiwa navyo hawezi kuwa mshikaji kabisa na wewe.
Kwanza asitamani maisha yangu, cha kwanza, kwa sababu ukishatamani maisha yangu utanionea wivu, umeelewa? Nachopata mimi wewe utakitamani, sijui unanielewa eh? Ndo hapo utaanza kutamani mimi napata jela, nauza nguo, na wewe utaanza kuuza nguo, tutagombana. Na bwana ana hela ananisaidia, utaanza kumfuata bwana wangu, utamtongoza. Kwa hiyo yani hivyo pia sipendi watu masnitch. Yani umo kwenye kumtamani mtu ndo unaanza kumsnitch, umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu vingi.
Yaani kukuta hayo eh?
Mwanangu, mimi nishasalitiwa na washikaji na marafiki. Kwa nachokiongea nakielewa. Na I don't need friends. Rafiki zangu ni familia yangu na mwanaume wangu na mama yangu. Umeelewa? Ushikaji tutakutana, utanunua nguo kwangu, nitafanya interview kwako, nitanunua chakula kwako, tutasapotiana. Ila siwezi kuja kukuambia mambo yangu. Never. Yeah.
Shemeji unampiga low key, haonekani na mashoga zako.
Yeah. Mwanzo nilikuwa sijui. Nikajaribu kumweka karibu na marafiki zangu hadi akatongozwa. Kwa hiyo nishapata experience. Kwa hiyo mimi na bwana wangu, mimi na familia yangu basi.
Mimi nakushukuru bana NAI.
Nakubali.
Bana, tumepiga story na official NAI amesema kwamba hahitaji marafiki masnitch, lakini pia anaishi maisha yake, yuko low key. Bana, hii ni Bongo 20 TV pamoja na Kasi Media. Usiache kutufollow na kutufuatilia. Chini.